Yes, bwana, moja kwa moja ni kukaribishe tena ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Ahmed Ally TV, kituo chako ambacho kinaendelea kukuburudisha na kukuhabarisha habari zote. Lakini katika siku hii ya leo tunayo taarifa ambayo tumetamani kuweza kukusogezea katika uso wako ama katika simu yako uweze kujua nini ambacho kimeweza kujiri katika dirisha dogo la usajili kubwa kuliko ikiwa ni usajili ambao umeweza kumalizika katika kikosi cha Simba, ambapo naweza nikasema kwamba kwa sasa mashabiki wengi wa kikosi cha Simba wamekuwa wakitamani kuweza kutaka kujua nini ama ile listi ama first 11 ya kikosi cha Simba ambacho kitakuwepo kutokana na kocha Benchikha kuweza kufanya usajili katika dirisha hili dogo la usajili. Sasa bila ya kupoteza muda, hapa tunakwenda kukuhabarisha na kukujuza lineup ambayo ataweza kuitumia kocha Benchikha katika michezo yake baada tu ya usajili wa dirisha dogo kuweza kukamilika. Sasa moja kwa moja niweze kusema ya kwamba rangoni yupo Ali Salimu pamoja na Ayubu ambao wataweza kuhakikisha kwamba kikosi cha Simba kinalindwa baada tu ya kuweza kuwa na muimariko mkubwa katika michezo kadhaa. Na beki nambari 2 atakuwepo Shomari Kapombe, mmoja kati ya mabeki ambao wanaendelea kuonyesha ubora, na beki nambari 2 atakuwepo Mohamed Hussein Tshabalala, huyu ambaye ameweza kuitwa katika timu ya taifa. Na beki nambari 4 ni Henock Inonga pamoja na Che Malone Fondoh. Lakini pia niweze kusema kwamba huo ndio ukuta ambao utakuwa anautumia Benchikha katika kikosi chake. Huu ni moja kati ya ukuta imara, ni moja kati ya ukuta ambao wanamsimbazi wanajua ukuta huu ukiwa na mwenendo mzuri. Sasa kwenye safu ya viungo wa kabaji atakuwepo Fabrice Luamba Ngoma ambaye anaendelea kuonyesha ubora katika michuano ya Mapinduzi na kwa kuweza kuchukua mchezaji bora wa michuano baada ya kuweza kufanya vizuri, lakini pia tukaweza kushuhudia mara kadhaa akiwa moja kati ya mchezaji bora katika michezo ya Mapinduzi, na mchezaji mwingine akiwa ni Sadio Kanouté Putin, mchezaji ambaye anaendelea kuonyesha ubora mkubwa katika kikosi cha Simba. Na sasa viungo wa juu, upande wa kulia ataweza kutoka Kibu Denis Kibu Denga, na upande wa kushoto ataendelea kusalia Willy Essomba Onana baada ya Clatous Chama kuweza kupumzishwa kutokana na utovu wa nidhamu. Lakini pia kwenye nafasi ya Saido Ntibazonkiza ataweza kucheza Pa Omar Jobe, mchezaji ambaye ameweza kutangazwa katika kikosi cha Simba baada tu ya kuweza kusajiliwa kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu katika kikosi hicho. Na striker ambapo tumeweza kushuhudia General Mose, kuweza kushuhudia Baleke ambaye ameweza kuachishwa ama kuweza kupewa mkono kwa hili, ataweza kucheza Fred Michael Kouablan ambaye naye ataweza kusimama kama mbadala wa Jean Othos Baleke. Endelea kusalia nasi Ahmed Ally TV kwa kubonyeza neno subscribe. Asante sana.